CCM oye! Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu Bulembo aliyonitangulia kwamba tumezunguka Tanzania yote, Tanzania bara na Zanzibar, na kama alivyotaja jumla ya mikutano ambayo tumefanya, mikutano ya hadhara, mikutano ya kusalimia, mikutano ya ndani na wanawake, mikutano ya ndani na viongozi wa dini, mikutano ya ndani na wazee wa maeneo ambayo tulikuwa tunakwenda. Katika kuzunguka kwetu tumeona changamoto nyingi ambazo wananchi wametueleza, lakini changamoto zote zikitanguliwa na suala moja kubwa la maji safi na salama. Kwa niaba ya Dr. Magufuli nataka niwahakikishie hapa, kazi yetu ya kwanza, kipaumbele cha kwanza ni maji safi na salama kwa Watanzania. CCM oye! Lakini pamoja na changamoto hizo, kuna mambo matatu nataka niyazungumze. La kwanza ni suala la mabadiliko. Ndugu zangu, kuna wasanii walisema kuzungusha mikono sio mabadiliko. Kuzungusha mikono kunaweza kukawa na ishara nyingine. Inawezekana kabisa wanaashiria kuna migogoro ndani ya UKAWA wao, na ndio maana wakawa wanazungusha mikono. Lakini mabadiliko ni kusema na kutenda, na anayeweza kufanya hivyo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimesema wanataka Watanzania wake na waume washike madaraka 50 kwa 50. Wamesema na wametenda. Tukimaliza uchaguzi huu, nafasi kubwa za juu, moja anashika mwanamume, ya pili yake anashika mwanamke. Huko sio kutenda, ndugu zangu, hayo sio mabadiliko. CCM oye! Lakini la pili ninalotaka kuzungumza ni suala la muungano wetu. Ndugu zangu, uchaguzi wa kesho tuna mambo mawili: kuchagua kuimarisha muungano au kuchagua kudhoofisha muungano. Tunajiita Watanzania kwa sababu ya muungano wetu, kwa sababu ya tunu yetu tuliyoachiwa na wazee wetu, Mzee Karume na Mwalimu Nyerere. Ndugu zangu, rai yangu kwenu, kesho tarehe 25 chagueni Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina kila nia na dhamira ya kudumisha na kuenzi muungano,